Eneo la usajili la Simba linatakiwa react haraka dhidi ya huyo nyota.
Ndio. Ndio. Naam, Nyavuni TV for more update. Huwezi kutaja wachambuzi au watangazaji nguri East Africa bila kumtaja JUSTINE KESSY ambaye leo tumemnyaka ndani ya nyavu zetu. Tumemnyaka aje azungumzie kuhusiana na michezo mawili matatu kuelekea kimataifa, kuelekea NBC hapa hapa Tanzania na mambo mengine mengi ambayo atazungumza. Majibu mengi sana anayo JUSTINE KESSY ambaye tunaye hii leo Nyavuni TV. Brother Justin, habari yako bwana?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana kusoma, kusikiliza na kufuatilia vile vyote ambavyo vinatija kwenye ulimwengu wetu,
Ndio. Ndio. Ndio, kusoma, kusikiliza na ndio.
na kufuatilia vile vyote ambavyo vinatija kwenye ulimwengu wetu.
Ndio.
Lakini ni mshabiki kwa 70% ya vitu vya nyumbani hapa Tanzania.
Ndio. Ndio. Vya vitu vya nyumbani hapa Tanzania.
Na moja kati ya vitu ambavyo huwa nafuatilia, nisiwe muongo, Nyavuni huwa nawafuatilia.
Ndio. Ah, shukrani sana kwa hilo, shukrani sana.
Sema tu ni mtu ambaye
Ndio.
na support kwenye sio mpaka ni comment, kulike huwa na like kabisa, I'm telling you.
Ndio, kabisa. Ah, shukrani sana. Shukrani sana kwa hilo.
Na huwa na share sana kwenye groups tofauti tofauti za watu kuendelea kujifunza kupitia sisi wenyewe tuliopo kwenye iko kiwanda au tasnia hii ya habari.
Ndio. Ndio, kabisa kabisa. Kabisa kweli kabisa. Ndio, ndio kabisa.
Tasnia ya habari ina upana mrefu sana.
Ndio.
Kuna wale wanaoona taarifa na kuwapigieni Nyavuni, ambaye si mwanahabari ila amekuwa mtoa taarifa za awali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu kuna wale ambao ni makameramani kama ndugu yetu pale nyuma ya kamera.
Ndio. Ndio, Auswadi, ndio, ndio.
Kuna nyie ambayo mnahoji watu kuhitaji content.
Ndio, ndio. Sure kabisa.
Kuna watu wanashabikia, na sisi ambao wachambuzi, wadau na wengineo.
Real, real. Ndio. Ndio kabisa.
So kwangu mimi Nyavuni
Ndio.
ninaifuatilia of course.
Shukran sana, shukran sana kwa hilo. Ni moja ya surprise ambayo tumeikuta hapa kwa brother JUSTINE KESSY ambaye wengi amekuwa ni kioo chetu, hasa sisi wanahabari za michezo na habari nyingine nyingi ambazo tunazofuatilia huko. Lakini umesema wewe pia ni mfuatiliaji, sawa? Umefuatilia fuatilia kuhusiana na baadhi ya mashabiki kusema kuwa wachambuzi wetu wa Tanzania wana upande, kwa maana wana timu zao, wanaweza wakasema hivi kwa mapenzi. Hilo unazungumziaje? Kwa sababu ni malalamiko mengi sana ambayo watu huwa wanalalamika huko mtaani.
Kwangu mimi kuwa na mapenzi au hisia na kitu fulani hakijawahi kuwa dhambi, wala hakujawahi sehemu imeandikwa kwenye misingi ya habari kwamba hairuhusiwi mtu kuwa na hisia na jambo fulani.
Ndio. Ndio.
Lakini changamoto iliyopo, tulichofundishwa sisi kwenye hii taaluma, hatutakiwi kuwa bias.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Yaani ni moja kati ya makatazo ya wazi kwenye mlengo wa kisiasa, kwenye mlengo wa kiuchumi, kwenye mlengo wa afya, kwenye mlengo wa kimichezo, burudani na vinginevyo.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani mimi leo hii ukiniuliza nani bora kati ya Diamond Platnumz na Ali Kiba, natakiwa nitoe sababu kwamba nani anafanya vyema, sio nani bora.
Ndio. Alikiba, ndio. Ndio. Ndio kabisa.
Hilo ni kazi ambayo natakiwa mimi nimshirikishe mfuatiliaji, msikilizaji na mtazamaji wa Nyavuni au eneo langu la kazi nalofanyia kazi mjini FM 92.5.
Ndio. Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
We good?
Kabisa kabisa. Ndio, ndio.
So mimi sio jukumu langu kutoa majibu ya mwisho, ila naruhusiwa kutoa maoni, ushauri na kuelimisha au kuhabarisha umma.
Ndio. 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 Kabisa.
Lakini nikishaaminisha watu yes, Alikiba kiboko au Diamond kiboko, no, maana yake mshabiki wa Diamond na mgawa na kituo changu cha kazi na mgawa na mimi moja kwa moja, kwa sababu hivi vitu vinalenga hisia za watu direct, sio indirect.
Ndio. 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 Ndio.
So kwangu mimi mchambuzi kuwa na upande anaruhusiwa, lakini hatakiwi kuwa bias.
Ndio.
Yani mfano mimi ni mshabiki wa Ushirika ya Moshi, lakini kwa sasa Yanga, Simba, Azam, Tabora pamoja na Singida Black Stars ndizo ambazo zipo kwenye ushindani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hapo nimedeclare kwamba mimi ni mshabiki wa Singida, I mean wa Ushirika ya Moshi, lakini kwa sasa timu yangu haiko bora.
Ndio. Moshi ushirika, ndio.
Hizi ndizo zinazofanya vizuri kwa sasa.
Ndio.
We good? Kwa hapo unahisi mshabiki mwenzangu wa Ushirika atanikasirikia?
Ndio kabisa. Hapana, hawezi kukasirikia.
Na huyu mshabiki wa Yanga, Azam, Simba na wengineo ataniona nimehamia kwao?
Hapana.
Hapo nimehabarisha, lakini nimetoa na maoni yangu, lakini ukweli wangu unabaki pale pale, mimi ni mshabiki wa nini?
Ndio. Ndio.
Ushirika ya Moshi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Hicho ndicho ambacho ndugu zetu baadhi yetu tunakosea.
Ndio.
Mi leo hii kwa sababu tu nina mlengo wa mapenzi na Azam, basi nimeifunga Yanga, nimeifunga Simba, au mimi ni mshabiki wa Yanga basi nimeifunga Simba au Azam, au mimi ni mshabiki wa Yanga alafu Simba amefungwa au Azam, nije niseme Azam mbovu sana, yaani ile Simba ile imeoza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani huo sio uchambuzi, na kwenye misingi ya habari direct umechomoka.
Ndio, ndio, kweli kabisa. Ndio. Ndio.
Nachotakiwa kusema ni hivi, kwa sasa Yanga imedrop au Simba imedrop au Azam imedrop au Tabora imedrop, ila sehemu gani ambayo inawatatiza zaidi ni kwa sababu benchi lao la ufundi, falsafa zake na jinsi ya aina ya wachezaji walionao ni tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwenye dirisha dogo la usajili wafanye mabadiliko kwenye eneo 1, 2, 3, watoe wachezaji 1, 2, 3.
Ndio.
Na shauri, na haya ni maoni yangu, huo unakuwa umesimama kwenye misingi ya habari, lakini ndani yake wewe ni mchambuzi.
Ndio. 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 Mchambuzi, ndio.
Yes.
Kwa hiyo wale wanaoonyesha mapenzi dhahiri, kwa sababu malalamiko ya baadhi ya mashabiki, kuna wachambuzi tunawafahamu wa kituo hichi na hichi na hichi, huwa wanaonesha dhahiri kabisa mapenzi kabisa, wanaonesha hasa kwenye kituo, wanaonesha kabisa kwamba timu hii hapa ni mbovu kwa sababu hii na hii na hii. Hao kama wewe JUSTINE KESSY, mchambuzi wa Mjini FM na mtangazaji nguli, hao unawaambiaje wachambuzi wenzio sasa?
Wanaendelea kuichafua tasnia na kutugombanisha zaidi na wadau. Ndio maana inapotokea mfano saizi mtu anatazama Nyavuni TV akasikia labda kuna sehemu nimesema mimi binafsi Mutale sijamuelewa, ananijumuisha na wale wachambuzi wengine kwa sababu tu ni mshabiki labda wa Simba muda huo, au labda bwana mimi sipendezewi na ushabiki au sipendezewi na uchezaji, I'm sorry, sipendezewi na uchezaji alionao labda Duke Abuya.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mshabiki wa Yanga akisikia hilo nalitamka, ananijumuisha na wale wachambuzi wengine moja kwa moja ataniattack, nyie Fudenge, nyie watu fulani, nyie hivi.
Ndio. Ndio.
Au mimi binafsi nikasema bwana mimi Akaminko simuelewi, lakini kumbe nishawahi kumsifia Akaminko, ila kwa sasa fomu yake imeshuka na nadhani anastahili kucheza mchezaji fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa huyu mshabiki pia wa Azam akinisikia moja kwa moja ananijumuisha na wale wachambuzi wengine.
Ndio.
Hiyo ndo tatizo, kwamba wanaponza tasnia, wanaifanya tasnia ionekane kama imeshuka thamani, kwa sababu kila mtu nowadays anajiona anaweza kuchambua, kila mtu sasa hivi anajiona yeye ni mwanahabari, which haikatazwi, lakini basi kama umeamua kuingia huku lazima ufuate utaratibu na kanuni zilivyo au misingi ya habari inataka nini.
Ndio. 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 Unafuata ethics zake zile. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kwangu mimi au na hisia na klabu fulani, lakini tusimame kwenye njia iliyo sahihi kwa kusema kwamba nashauri, maoni au inapaswa kuwa hivi, lakini sio hii timu mbovu, huyu hafai.
Ndio. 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 Ndio.
Yes, mchezaji ambaye anapewa nafasi na hawezi kuonesha direct, tutamsema kama Mutale, tutasema promo aliyopewa na anacho deliver na baadhi ya nyota wengine ambao wananyimwa nafasi dhidi yake, hastahili kuwepo Simba.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Nafasi anayocheza Joshua Mutale, nisikize sasa, ndo nachambua hapo.
Ndio. Nakusikiliza vizuri sana.
Nafasi anayocheza Joshua Mutale, hiyo nafasi amecheza Hassan Dilunga, Emmanuel Okwi, Clatous Chota Chama, amecheza Bernard Morrison, amecheza Ajibu, yani kiungo cha ushambuliaji, iwe cha pembeni cha kati, umeelewa?
Ndio. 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 Ndio.
Hayo maeneo amecheza watu vyuma kwa klabu ya nini ya Simba.
Simba, ndio.
Kwa kwangu mimi sipendezewi na sifurahishwi na hastahili kuwa yani tunahesabu yeye ni replacement ya mtu kama Deo Kanda au mtu kama Jose Luis Miquissone.
Ndio. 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 Ndio.
Kwangu mimi hawa hawafai.
Ndio.
Hapo nimeeleweka?
Nakuelewa vizuri sana, nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo nimesema Mutale hastahili Simba kwa sababu ni mabadiliko au mbadala wa nyota hawa niliowataja.
Ndio. Ndio.
Jose Luis Miquissone anamuweza Mutale?
Alikiwasha sana Miquissone. Ndio.
Anamuweza Triple C Chama?
Triple C pia. Ndio, ndio.
Anamuweza Emmanuel Okwi? Anamuweza Haruna Niyonzima Fabregas?
Anamweza Bernard Morrison?
Inaonekana kama Mutale hiyo nafasi kama amepwaya hivi kwa sababu Ndio.
Hajafiti. Alafu huwezi kutoka kule kuna jua leo hakujui.
Ndio.
Hatuwezi kutoka kule kuna jua leo hapajui.
Ndio.
Kwa maana hiyo ile ni sajili ambayo ni failure na hutakiwi kuchukua muda.
Ndio. Pale. Ndio.
Unashauri, unaona unavyoshauri, haitakiwi kuchukua muda.
Ndio.
Scouting na eneo la usajili la Simba linatakiwa react haraka dhidi ya huyo nyota, wafanye mabadiliko kwa sababu Simba ni klabu ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, inahitaji ifanye mazuri.
Ndio. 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 Ndio.
Hapo hata mshabiki wa Simba ataona da kweli, lakini yeye na Okwi, yeye na Niyonzima, yeye na Chama, yeye na Miquissone, yeye na Dilunga hawafanani.
Umeshauri hapo. Ndio. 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 Akiangalia anaona uhalisia kweli. Ndio. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hapo unakuwa umechambua.
Ndio.
Hata kama ni mshabiki wa Yanga, wa Azam, wa Tabora, kidogo mshabiki wa Simba utampa pumzi ya kukusikiliza.
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.